Za ndani zinasema kwamba mcheshi Sam Kioko hivi karibuni atakuwa analipwa pesa zake ambazo amekuwa akidai kwa muda mrefu kutoka kwenye county government ya Machakos. Kumbuka juzi, siku 2 zilizopita, kulikuwa na maandamano mjini Machakos ya kumtetea Sam Kioko apate haki yake. Kidogo kidogo kuna watu ambao walikuja wakamshika wakamuumiza na akakuwa admitted kwenye hospitali pale Machakos. Sasa tangu kuadmitiwa kwake, majenzi wengi wamekuwa wakianza kumtaja Kalonzo Musyoka kwamba inafaa ajitokeze, labda amtembelee ama aingilie kati katika mzozo huo unaoendelea kati ya Sam Kioko pamoja na county government ya Machakos. Sasa hapo jana tulimwona aliyekuwa makamu wa rais Bwana Kalonzo Musyoka akimtembelea pale hospitalini, na baada tu ya kumtembelea hospitalini kulionekana kukuwepo kwa furaha miongoni mwa vijana hasa sana wale wa Gen Z, na sasa inasemekana kwamba hizo pesa zake atakuwa akilipwa, atalipwa. Kumbuka amekuwa akidai county government ya Machakos shilingi karibu milioni 19 ambazo amekuwa akidai county government ya Machakos. Sasa tutakuwa tunafuatilia habari hizi na iwapo tutapata geni, bila shaka tutakuwa tukikujuza. Cha muhimu ni wewe kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa watu wengi zaidi.
Ah, kijana. Where's the mother? You're the mother.
On the system.
Ndowe. Pole. How are you doing? Hey. Nilikuwa naambiwa uko tayari uende nyumbani. You feel better? Okay. Sawa. So who is your diabetes?
The head is
There's some soft tissue injuries.
Yeah, soft tissue.
Yes.
But no major.
No major fracture, nothing.
Just soft tissue.
Soft tissue injury is going to heal soon.
Yeah.
Yeah.
Soft tissue. So you went and you took him through the MRI.
Yes.
Very well.